E bana, hapa ni Official Zungu underscore. Kitambo kidogo tumerudi tena kuchambua masuala yetu yale ambayo yanakuwa ni gumzo kimataifa. Kuna ishu kubwa pia ambayo inaendelea kati ya Afrika ya Kusini, taifa ambalo lina uchumi mkubwa tu hapa kwetu katika bara la Afrika, na Marekani. Trump amekata misaada kabisa katika taifa la Afrika Kusini, na kama unafuatilia siasa za kimataifa utaona majibizano pia kati ya Elon Musk pamoja na Julius Malema, moja kati ya wanasiasa maarufu sana pale katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa ni kwa nini Marekani wamekata misaada? Lakini ukijaribu kuangalia huyu Elon Musk ambaye ni kama anaiselemelezea hivi serikali ya Afrika Kusini kwa Trump, amezaliwa Afrika Kusini, yani ni mzaliwa wa Afrika Kusini. Sasa kwa nini Elon Musk hatetei serikali ya Afrika Kusini na badala yake anachochea kwa Trump kwamba aendelee kuwafanyia visa vya hapa na pale? Official Zungu underscore na kuchukua hapo ulipo na kukupa mawili matatu mazuri tu ya kufahamu kuhusiana na hilo. Kisa na mkasa. Kwanza kwa nini Marekani na Trump wanasema hivi? Ni sheria ambayo imepitishwa pale katika nchi ya Afrika Kusini katika masuala ya ardhi. Swala la ardhi ni miongoni mwa masuala yenye utata sana Afrika Kusini. Kwa hiyo serikali ilipitisha sheria kwamba serikali ina uwezo wa kuchukua ardhi muda na wakati wowote kwa sababu maalum na masharti maalum. Hiyo sheria ikapitishwa. Kwa hiyo wale makaburu ambao ni kama asilimia 7 hadi 8, 9 hivi ya wananchi wa Afrika Kusini wakawa wanaona kabisa hii sheria imepitishwa kwa sababu yetu, kwa sababu licha ya kwamba ni jamii ndogo hawa makaburu wanazungumza lugha moja inaitwa Afrikana, Kiafrikana, wakaona kabisa hii sheria inatuhusu sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba licha ya kwamba ni jamii ndogo, hawa makaburu wanamiliki zaidi ya asilimia 70 ya mashamba makubwa Afrika Kusini. Yaani katika asilimia 100 wenyewe japokuwa ni asilimia 7, 8 hadi 9 ya wakazi wa Afrika Kusini, lakini wanamiliki karibu asilimia 70 ya mashamba yote makubwa. Kwa hiyo wakaona kabisa hii sheria imetungwa kwa sababu yetu sisi, ama sababu fulani fulani hivi, ili tuweze kupokonywa mashamba yetu. Sasa Elon Musk anaingia vipi hapa kumchonjea Trump licha ya kwamba amezaliwa Afrika Kusini? Elon Musk kwa sura yake ni mweupe, huyu ni kaburu, alizaliwa kule na akaondoka mwaka 1980 akiwa katika elimu ya sekondari, na wazazi wake ni wazungu kabisa, japokuwa amezaliwa Afrika Kusini. Kwa hiyo anahisi ile jamii yake ambayo ameiacha Afrika Kusini, hii sheria imetungwa mahususi kwa ajili ya kukandamiza jamii yake. Lakini pia Trump ameanza kufunguka pia kwa nini wanawaandama Afrika Kusini. Kwanza kabisa ni mwelekeo wa Afrika Kusini katika siasa za kimataifa, wanaunga mkono Urusi kwa maana ya kwamba wapo kwenye BRICS na wanaunga baadhi ya sera za Urusi mkono. Lakini pia Marekani hawa wanaiandama Afrika Kusini kwa sababu walimshtaki mtoto kipenzi wa Marekani ambaye ni Israel kwenye mahakama ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanaunga mkono Palestina. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, Afrika Kusini pia mara kadhaa wameonyesha kabisa wazi wanaunga mkono Iran. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinachochea ama zinasababisha taifa la Afrika Kusini kupata haya madhila ambayo wanayapata. Misaada sasa imezuiliwa pale na mingi inahusisha na mambo ya virusi vya ukimwi, ile misaada ya madawa na mambo ya huduma za afya. Hapa ni Official Zungu underscore. Hicho ndo kiini cha mgogoro kati ya Trump, Marekani, Elon Musk na Afrika Kusini.